Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana kwenye matangazo haya. Tunaendelea kukumbusha tu kwamba tuko katika mwezi Aprili ambao bwana mambo ni mengi kwelikweli na muda nao pia unakwenda kwa kasi. Leo ndo siku ambayo The Revenge inaanza ikiwa inachukua nafasi ama ni kama saba hivi ambayo inakuja baada ya tamthilia ile ya Desire ambayo ilikuwa inaonyeshwa katika chaneli ya Azam 2. Lakini kumbushe pia tarehe 24 mwezi huu ni mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates ya kule Soweto, Johannesburg, Afrika Kusini. Lakini tarehe 30 itakuwa ni mchezo utakaokutanisha miamba miwili ya soka nchini Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Ni machache tu kati ya mengi ambayo yapo yanapatikana katika mwezi huu wa pili. Na kumekuwa na hatua za kukuza lugha ya Kichina wakati huu ambao tunasherehekea siku ya lugha hii duniani, na tunaangalia hatua ambazo zimekuwa zikipigwa hapa nchini katika kueneza lugha hii ya Kichina. Nafahamu kwamba zipo taasisi ambazo ni mahususi kwa ajili ya kufundisha lugha ya Kichina na utamaduni wa Kichina kama ile ambayo ipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini katika shule mbalimbali tumeona Kichina kikifundishwa, na hivi sasa moja ya tahasusi pia za kidato cha tano na cha sita zinahusisha pia lugha ya Kichina. Na hapa pia tunazungumza urafiki kati ya Tanzania pamoja na China ambao umekuwepo kwa muda mrefu sasa. Hilda.
Na tarehe kama ya leo huadhimishwa siku ya lugha ya Kichina ikiwa inalenga hasa kuongeza huo uelewa, lakini pia kuzungumzia fursa mbalimbali ambazo zinaambatana na lugha hii ya Kichina. Na hapa studio tupo na wageni mbalimbali kuweza kujadili kuhusiana na hilo. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Naam, Tausi Idi Nzimano, karibu sana. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wamejifunza lugha ya Kichina na yeye alikuwa akisoma Chuo Kikuu cha Dodoma, miongoni mwa wanafunzi pia ambao wamefaulu vizuri na pia mshindi wa mashindano ya kuimba kwa lugha ya Kichina ambayo yalifanyika hapa nchini. Lakini pia tutakuwa hapa na mhadhiri kutoka taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Sharif Matumbi ambaye tutakuwa naye.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Maanake pale bana ndo tunasema ndo kitovu cha lugha ya epicenter ya lugha ya Kichina.
Cha kunolea.
Tunajitahidi kuanua vijana.
Naam, karibuni sana. Karibu sana Tausi.
Asante.
Habari za Kichina?
Nzuri.
Heri sana ya siku ya Kichina.
Asante.
Shukrani.
Naam. Na kwa kuanza tumeona lugha ya Kichina na ukuaji wake katika nchi mbalimbali hasa hapa nyumbani pia. Lakini tunapoadhimisha siku hii ya lugha ya Kichina ina maana gani hasa? Tuanze na
Sharif.
Hii ina maana kwamba kwa namna gani lugha ya Kichina imeweza kupiga hatua duniani. Tunaona saizi nchi nyingi duniani zinaongea lugha ya Kichina, na hii hasa imepitia kupitia mkondo wa taasisi ya Confucius baada ya kujieneza duniani kote. Mwanzo kuna baadhi ya nchi zilikuwa zinafundisha au zilikuwa zinasoma Kichina, lakini Confucius ilivyofungua mipaka yake, lugha ya Kichina imezidi kuenea kwa kiasi kikubwa. Kutokana na hali hii, siku ya leo ni muhimu sana kwa duniani, hususan Tanzania, kwa sababu tunaona namna gani lugha ya Kichina inavyopiga hatua.
Sawa sawa. Kila tarehe 20 Aprili ni siku ambayo tunaangalia ambaye aligundua pia lugha ya Kichina.
Tarakimu zile za lugha ya Kichina.
Sasa sijui kama nitaweza kutamka vizuri. Kangji ambaye alivumbua
Anaitwa Sang.
Sanji, Sanji, sawa.
Sanjie.
Na ambaye alivumbua hizi herufi tunasema miaka zaidi ya 5,000 iliyopita.
Ndio.
Hebu tueleze kwanza asili ama chimbuko la lugha ya Kichina.
Chimbuko la lugha ya Kichina kwamba ni muunganiko wa makabila mbalimbali au wa lugha mbalimbali kama ilivyo Kiswahili. Unaweza kusema kwamba ni muunganiko wa lugha za makabila mbalimbali. Kwa mfano unasema kuna Kizulu, kuna Kimakua, kuna Wayao, kuna Wahehe. Pia China nao wana makabila mbalimbali. Ndio kama utasikia kuna Cantonese kule Guangzhou, kuna Taiwan, kuna Hong Kong. Lakini pia lugha kubwa sana ambayo imetawaliwa na lugha ya Kichina inaitwa Putonghua, ambayo hii lugha kwa asilimia kubwa imechukuliwa kutoka Beijing, ambayo tunaita Standard Mandarin. Kwamba baadaye kutokana na jamii zilikuwa kila jamii inaongea lugha yake, ikafika sisi kwamba wakataka China iweze kuungana na kuongea lugha moja ambayo itasaidia kuwasiliana na mataifa mbalimbali kupitia lugha ya Kichina. Wakaangalia lugha gani inaongelewa sana kwa upande wa China. Kwa hiyo ikaonekana lugha ya Beijing ambayo inaongelewa kwa asilimia kubwa, nadhani almost asilimia kama 70. Kwa hiyo wakaamua hii kuistandardize iwe lugha ya Kichina. Na kwa maana ukifika mashariki, kaskazini kule kote wanaongea hiyo lugha, lakini ukija huku kusini wanaongea Kichina, lakini pia wana lugha zao zile lugha mama kama Cantonese huko Guangzhou. Kwa hiyo kutokana na hali hii wakatusaidia kukuza hii lugha na kufumbua, ambapo tuna vitu viwili katika lugha ya Kichina. Tuna kitu kinaitwa Hanzi ambayo tunasema Chinese character. Ndio zile kama tunavyochora tunaona kama tuna draft tunafanyeje, okay? Lakini sasa hii utamfundishaje Mtanzania? Utafundishaje ulimwengu kwamba afike ajue kwamba hii inatamkwa ni, hii inatamkwa ba, hii inatamkwa hao? Hapa sasa wakafumbua kwamba wakaanzisha kitu kinaitwa pinyin. Pinyin maana yake ni pronunciation, namna kutamka sasa ile lugha. Ijapokuwa kwamba tunasema kwamba hakuna mwingiliano wa moja kwa moja kati ya Hanzi Chinese character na pinyin, lakini kwamba waliamua kuweka ili kumrahisishia atakayejifunza hasa ulimwengu kwamba aweze kupata urahisi katika kujifunza. Ya, kwa hiyo kutokana na hali hii watu wengi sana imekuwa rahisi katika kujifunza Kichina.
Tausi, tusikie kwako pia. Umefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo umeshiriki. Ukiona ama ukizungumzia lugha hii ya Kichina, ni fursa zipi ambazo imekufungulia?
Kwa mimi binafsi, niongee kwa experience ya kwangu mimi na wanafunzi ambao tumesoma nao. Tumepata kazi wote tuliomaliza kwenye darasa langu mimi, mpaka kuna kipindi mwalimu anatafuta sasa, okay, nani ambaye yuko free, kuna sehemu fulani imepatikana opportunity, bado hawapo. Hata mimi pia nafanya kazi japokuwa sijasaini mkataba. Then cha pili, scholarships. Japokuwa kinachotukwamisha kwa sasa ni ndege, kwa sababu hatuwezi kwenda, kwa tunasoma online, japokuwa nimesikia mwaka huu mwezi wa 9 wataanza kwenda. Then fursa za kujuana na watu wengi, nina marafiki wengi sana na sehemu ambazo pia nilikuwa sijawahi enda kwa mtu wa kawaida, ubalozini na wapi na wapi. Yeah.
Umeweza kufika.
Ndio.
Naam. Unaona fursa ipi? Kwa sababu umetueleza hapo kwako binafsi, lakini nafasi ambayo mtu anaweza akapata pale tu anapojua lugha ya Kichina zipo?
Zipo.
Kwa ukubwa gani?
Kuna baadhi ya wanafunzi wenzetu na walimu na watu ambao walikuwa wanasoma China wamerudi, wamefungua institutes za kusoma Kichina. Achia mbali hizi institute ambazo tunasoma sisi Confucius. Watu binafsi wameanzisha hizo institute za usomaji wa Kichina. Watu wanaoenda China au wanaosoma Kichina wanapata fursa za kufanya biashara na Wachina direct. Na pia kwa mtu anayejifunza Kichina sasa hivi, pap anajifunza Kichina, anaongeza CV. Kwa maana nikifika sehemu mimi nina lugha zaidi ya 3, wewe una 2, una 1, mimi nitakuwa niko Ya tofauti sana na wewe.
Tofauti. Ni rahisi ama ngumu kiasi gani? Kwa sababu kuna mtu anatamani kujifunza ama kuongeza lugha nyingine.
Na wengine wanatutishia, wanatuambia bwana, Kichina ni lugha ngumu kujifunza kuliko zote, kwanza ina herufi nyingi sijui na nini
Kwa sababu pia tarakimu zake namna uandishi nini, pengine kwako ilichukua muda gani?
na uandishi wake.
Ukiongea generally ni kweli. Chinese ni very difficult. Lakini kwangu mimi haijanichukua hata effort kubwa. Ni naona ni kama ni rahisi kuliko hata Kifaransa kwangu mimi.
Msingi wake umeutengeneza kuanzia lini? Ulianza kujifunza ukiwa chuo tu ama umeanza tangu shule ya msingi ama sekondari?
Nimeanza sekondari Zanaki. Walimu wa kutokea chuo kikuu cha UDSM, nadhani mwalimu pia na walikuwa wanakuja Zanaki mpaka sasa hivi nadhani wako permanently wanakuja. Yeah. Kwa hiyo nikajifunza kitabu cha kwanza HSK1, cha pili HSK2, nikaondoka pale na mitihani nimefanya miwili, HSK1 na HSK2.
Kwa nini ulipenda lugha ya Kichina?
Actually niko nasoma KLF. So niko kwenye language napenda.
Unapenda lugha
Unapenda uongeze lugha nyingi zaidi.
Yeah.
Na kimsingi lugha ya Kichina ni lugha ambayo miongoni mwa lugha ambayo ina wazungumzaji wengi, japo hawajasambaa katika eneo kubwa, lakini ni wengi kwa idadi ya watu. Kwa maana ya Wachina wenyewe zaidi ya watu bilioni 1.
duniani.
Ukiangalia nafasi ya lugha hizi za kimataifa, mwalimu, Kiingereza, Kifaransa, unadhani Kichina kipo katika nafasi gani ambayo inaweza ikampa mtu umuhimu wa kuichagua hiyo tofauti na lugha nyingine?
Tukiangalia kutokana na maendeleo ya saizi ya Wachina na kusambaa kwao duniani, nafasi ya Kichina kwangu mimi naipa nafasi ya pili baada ya lugha ya Kiingereza. Tukiachana kwamba watu wengi hawazungumzi Kichina, lakini saizi wengi wanazungumza, kwa hiyo Kichina nakipa nafasi ya pili kwa sababu nenda kokote duniani saizi lazima utamkuta Mchina. Kwa hiyo hii inakupa fursa wewe ya kuweza kusoma Kichina kwa ajili ya kupata advantage nyingi. Tunaona saizi tuna watu wengi sana au Wachina wengi sana wanahitajia wakalimani. Kuna Wachina wengi sana wanataka kusoma labda Kiswahili.
Ndio.
Kuna Wachina wengi sana wanafanya biashara. Kwa hiyo hamwezi kuingia kwenye biashara na makubaliano kama hamjui lugha. Inakuwa ni tatizo sana. Tulikuwa tunapata changamoto pale, wengi wanakuja wanahitaji labda wanafunzi. Unakuta mwanafunzi anakuambia kabisa bado hajasoma, hajamaliza chuo, lakini anasema tunamtaka hivyo hivyo. Kwa hiyo fursa ipo.
Kwa sababu fursa ipo.
Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa pia kwa watu wengi hususan wa Tanzania.
Ni ipi misingi sasa ya kujifunza lugha ya Kichina? Kwa sababu kila lugha ina namna yake, ina misingi yake ya kujifunza.
Misingi ya kujifunza lugha ya Kichina ni miepesi kabisa. Kwa sababu uzuri wake mimi kuna muda huwa nafundisha Kiswahili, nafundisha Wachina, lakini kuna mara nyingi nafundisha Kichina, nafundisha Watanzania. Huwa napata wakati mgumu sana kidogo ninapofundisha Kiswahili kwa Wachina kwa sababu ukija kwenye ngeli ngeli hizi zinawashinda sana. Ila ukija kwenye Kichina kiko very systematic na ni rahisi sana. Tunachofanya kitu cha kwanza kama nilivyosema awali, tuna vitu viwili, tuna Chinese character na tuna pinyin, maanake ni zile character na pronunciation. Kitu cha kwanza tunaanza kufundisha pronunciation, namna ya kutamka. Nazo zipo kama ilivyo tu Kiswahili au Kiingereza, A B C, A E I O U. Japokuwa sasa wao ukija kwenye consonants kidogo ziko nyingi na vowels ziko nyingi. Kwa mfano kwenye Kiswahili tuna A E I O 5 tu, lakini wao zipo zaidi ya 26. Umeona? Sasa ukianza kumfundisha hivi mtu kumbe Kichina chenyewe ni chepesi hivi. Japokuwa mwanzo anavyoanza kidogo anapata wakati mgumu kwa sababu kuna baadhi ya matamshi hayapo moja kwa moja, yaendana moja kwa moja kama Kiswahili. Kwa hiyo kidogo inakuwa wakati mgumu. Hata mimi kipindi nasoma ilikuwa tunaingia kipindi cha saa 8 mpaka saa 10. Ukishindilia zako ugali pale, ukienda ukirudi, kwanza tayari linauma. Okay? Njaa imeingia kwa sababu unajikuta unatumia nguvu ya kutamka vitu ambavyo hujafanyaje, hujavizoea. Lakini tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo tumfundishe mwanafunzi namna ya kutamka. Akimaliza tunaingia sasa kwenye ile michoro yenyewe ambapo sasa ile inahitaji ni hatua za polepole, hazihitaji haraka. Kitu kikubwa kwanza aweze kutamka, aweze kuongea, hicho ndio kitu muhimu.
Ukizungumza kwa mfano labda unataka kumfundisha mtu Kichaga kwa mfano, atakuuliza bana, wewe unataka kunifundisha Kichaga cha wapi? Maanake kuna Kichaga cha Machame, sijui Rombo, wapi huko. Kichina na chenyewe kimegawanyika. Kuna kwa mfano kuna Chinese Mandarin ambayo ina wazungumzaji wengi zaidi.
Kimegawanyika. Yes. Inazungumzia, yes.
Kuna ambacho kinazungumzwa sijui Bengali huko na wapi. Nyie mnafundisha kipi?
Sisi tunafundisha Hiyo standard Mandarin ambayo tunaita Putonghua, kwa sababu hiki ndio Kichina ambacho kinazungumzwa kwa asilimia kubwa ya watu.
Mm.
Na mwanzo walikuwa na hicho Kichina, lakini kwamba namna ya uandishi ni mgumu sana, kwa sababu unakuta neno moja limetengenezwa na strokes, maana yake tunaandika kuna wanaita hongshu nini na vitu kama hivyo, zile strokes.
Mhm.
Neno lile la zamani na saizi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Saizi wamestandardize, wamejaribu kupunguza baadhi ya vitu ili kumrahisishia msomaji iwe rahisi.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kutokana na hali hii kwamba tunaamua kufundisha Mandarin ambayo itakuwa ni general kwa wote na kila mtu ataweza kuenjoy hiyo lugha.
Mm. Mm. Sawa sawa. Alikuwa anazungumzia hapa kuhusiana na fursa na ukasema kwamba sasa hivi bana, kuna wakati fursa zinakuwepo mpaka watu wengine wanatafuta wanakuwa hawapatikani.
Wanatafutwa
Sasa ikiwa fursa zipo, unadhani kitu gani ambacho kinawafanya vijana wachelee ama wawe wasichangamkie sasa hizo fursa ya kujifunza Kichina?
Nadhani ni kwa sasa hivi watu wana ile kwamba Kichina ni kigumu. Kichina ni kigumu.
kama hofu au uoga.
Yani ni ile mindset ya kwamba sio wamesikia, wameambiwa Kichina ni kigumu.
Mm, mm.
Kwa kila mtu anajua Kichina ni kigumu, Kichina ni kigumu.
Mhm.
Lakini kwa ushauri wangu mimi nisingemwambia mtu Kichina ni kigumu. Ningewaambia try your best, kwa sababu hakuna kitu kirahisi pia. Lazima ili ujue, lazima ujisikilize, usome. Tena mimi njia ambayo natumia kwa sababu ninajua kuimba, waga ninatumia nyimbo. Na ninavyojifunza zaidi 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 zile nyimbo, ndio ninavyojua vitu vingi na ninajua pia kuziimba, kwa hiyo ninajua kutamka, inanirahisishia.
Mm. Mm.
Na mojawapo pia ya sababu ambazo zinafanya vijana wasisome Kichina, nadhani wengi wanakuwa wale ambao hawako katika niseme taasisi za kielimu, basi hawana njia nyingine ya kujifunza huko nje. Nadhani kama ingekuwa ni taasisi zingine za lugha za pembeni pembeni ziwe nyingi, ili pata kutoa nafasi nyingi kwa wao yani ni wanafunzi ambao hawako kwenye system ya wanafunzi.
Mm. Mm. Mm.
Tausi, kwa sababu basi umetuambia bwana unajifunza kwa kuimba, si vibaya pia pengine tukasikia.
Na alishinda mashindano yale ya kuimba na mara ya mwisho alikuja hapa bwana alituimbia Kichina. Sasa katika vitu ambavyo mimi naona ni vigumu ni Kichina alafu uwe unaimba kwa Kichina.
Lakini kwake imekuwa tofauti kwa maana ameweza.
Kwake imekuwa tofauti. Labda naweza ukamwomba akatukumbusha kidogo wimbo ambao ulioperform ambao ulikupa ushindi wakati ule.
Ziko mbili. Kuna wa mwaka 2019, kuna wa mwaka 2021 na kuna ambao umenipa the best, the amazing voice of the year kwenye haya
Hiyo ya The Amazing
Tunataka huo The Amazing Voice.
kwenye hizi.
Voice sasa.
Okay, wimbo ambao umenipa tuzo ya Amazing Voice mwaka huu ni unaitwa Tien Liang La.
Kisha wimbo tutatafsiria pia kidogo.
Okay. 那是一个秋天，风儿那么缠绵，让我想起他们那双无助的眼，就在那美丽风景相伴的地方，我听到一声就响，阵车响鼓。只是那个秋天，再看不到爸爸的脸，他用他的双肩托起我终身的起点，眼中泪水沾满了双眼。你不要离开，不要伤害。我看到爸爸妈妈就这么走远，留下我在这陌生的人世间，不知道回来还会有什么风险。
Ah, Safi sana, safi sana.
Yeah.
Sasa
Mwalimu, sorry.
au bila shaka mwalimu tu atakuwa ameelewa. Au na wewe hujaelewa mwalimu?
Hapana, nimeelewa kuna
Kwa muktasari, tuambie ulichoelewa pia.
nilichoelewa kwamba kwa sababu wimbo unaitwa Tian Liang La. Tian maana yake ni sky. Yeah. Liang ni ule mwanga.
Anga.
Kwa kusema Tian Liang La ni sasa kwamba ni mapambazuko ya kwamba ilikuwa usiku. Ya, sasa hapo anakuwa anazungumzia vitu vingi vingi, lakini kifupi ilikuwa ni hivyo.
Kifupi ni kwa hiyo wimbo sasa kwa ujumla, maanake ukiwa
Yeah.
Wewe umeelewa nini?
unasikiliza wimbo kama ukiwa unasikiliza sijaelewa chochote, lakini wimbo hamna kitu.
Mi kuna sehemu kama nimesikia baba na mama, sasa sijui ni kweli.
Yeah, ni kweli baba na mama.
Basi huyu anaonekana anajifunza kisirisiri lugha ya Kichina. Unajua kuna wimbo kama vile Despacito, the Puerto Rican, wimbo wa Puerto Rico, lakini ukiusikiliza unaweza usielewe maneno yanayoimbwa, lakini kutokana na uzuri wa wimbo unakuwa una
Sawa sawa.
Unavutiwa kusikiliza.
enjoy. Sasa huu wimbo mimi nilikuwa na enjoy, japo sijaelewa chochote ambacho kimeimbwa. Sasa huyu amegusia akasema ni mapambazuko na nini, labda ufafanulie sasa.
Wimbo wenyewe una story behind. The story behind ni ile ajali ilitokeaga miaka ya nyuma sana huko kwa Wachina. Ajali ya zile lift zile za juu zile za like ziko kwenye kamba fulani ya.
Kama cable cars vile.
Kwa hiyo kulikuwa kuna couple wana mtoto wao. So ilivyotokea ajali ya zile cables nini sijui, wakaanguka mpaka chini, then couple wote wawili baba na mama wakafa, akabakia mtoto. So wimbo ni mtoto anaimba kwamba akilala kwenye dreams anaona wazazi wake, lakini wanaenda mbali. Anataka awashike hawezi, anataka awakaribie hawezi.
Ndio.
Baadaye anaona like garden, anaonyesha mama yake, anamuonyesha baba yake, lakini akiwaangalia wanamsmailia. Kwa hiyo akiangalia akilala akiamka akiangalia sky kumepambazuka, so the dream inakuwa tena imeisha, anaendelea na maisha yake. Akilala tena anaota tena kuhusu wazazi wake.
Anawaona.
So it's sad, lakini pia ni
So amazing.
yeah.
Inabidi sasa sijui nijiandikishe rasmi.
Wewe unaonekana kuna vitu unaelewa.
Usiogope.
Sasa mimi sijapenda kwa sababu unafanya kisirisiri. Sawa sawa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzisha taasisi maalum kabisa ya kufundisha lugha ya Kichina na utamaduni wa Kichina, the Confucius Institute. Hii taasisi imetengeneza wataalam kiasi gani wa lugha ya Kichina na utamaduni wa Kichina hasa, na ni nini ambacho mnafundisha pale?
Okay, tu katika taasisi ya Confucius kama ninavyokumbuka ilianzishwa mwaka 2013, na mwanzo ilianza tu katika kufundisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ikazidi kupiga hatua, tukabahatika kuwa na bachelor ambao wanafunzi walikuwa wanasoma Kichina na Kiingereza, lakini tumekuwa tena tuna diploma ya Chinese ambao mtu anasoma Chinese tu, hiyo pia ipo kwa miaka 2. Ukiachana na hiyo, tuna short course kwa watu wa nje. Kwa hiyo almost tuna program kama 4 ambazo zinahusisha wanafunzi wa UDSM, lakini pia tuna watu wa nje kama nyie, mna fursa kubwa ya kuja kusoma Kichina. Tuna program kama hiyo ambayo inafundishwa jioni saa 10:30 mpaka saa 12:30 kwa wiki mara 4, Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na Ijumaa, na fee yake kwa watu kama nyie ni 300,000 kwa course. Na course almost, yes, kwa course inaenda miezi miwili miwili.
Kwa watu ambao sio wanafunzi wa chuo kikuu.
Kwa hiyo kutokana na hali hii, kutokana na kuwa na kozi nyingi au program nyingi, imetufanya kuwa tuwe na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanajifunza Kichina. Japokuwa mwanzo wanaanza wengi, lakini baadaye wanazidi kupungua.
Wanapungua.
Ni kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa majukumu, kwa sababu mtu anakuwa na majukumu labda kazini, anashindwa kuhudhuria kwa wakati, anasoma kidogo anaweza akaacha. Lakini mwingine labda tatizo la ada, ya mwingine tatizo anaona Kichina nimekisoma, nimekifikisha hapa, palipobakia nikakiendeleze mtaani. Ya, kwa hiyo kutokana na hali hii tumepiga hatua sana, idadi kubwa ya watu walioweza kusoma ni wengi, lakini pia imeweza kutusaidia kwamba watu wengi wanaweza kwenda China kupitia Confucius Institute, kwa sababu Confucius Institute ukiachana na kufundisha tu China Tanzania, pia tunakuwa tunatoa scholarships kila mwaka ambazo zinamfanya mtu aweze kwenda China kwenda kusoma Kichina kwa ngazi mbalimbali, iwe kwa wiki 4, kwa semester, kwa mwaka mmoja, kwa masters, kwa bachelor degree, kwa PhD. Kwa hiyo tuna scholarship mbalimbali na hizi huwa zinawavutia sana watu kujifunza Kichina kwa bidii ili waweze kupata hizo scholarships.
Tausi, unawashauri nini wale ambao wapo ambao wanatamani kusoma lakini bado anakuwa kama anajivutavuta hivi?
Mimi nawashauri wasijivute. Okay, watu wanaweza wakawa na sababu kwamba ni ngumu, au kama anavyosema mwalimu, ndio kuna wengine wana fail kwenye fee kwa sababu fee ipo lazima. Lakini wasijivute kama kwenye fee, nadhani Confucius wanazidi kuifanya iwe rahisi zaidi. Na pia kuna opportunity, kitu ambacho kinakupa faida waga inabidi usiangalie ile process itakuumiza kiasi gani, itakukosti kiasi gani, ili mradi kitakupa faida fulani, angalia future. Kwa waje wasome. Hata mimi pia naweza nikawa mwalimu wao part time, lakini
Asante sana.
Shukrani sana, na sisi tutakuja kusoma.
Karibuni sana.
karibuni.
Mbali tu tuweze kuimba kwa Kichina maanake.
Sawa.
Umesikia hizi fursa, kabla ya kujadili mengi zaidi, unajua kuna mapumziko. Sasa pengine tusikie mhadhiri wetu Sarif akizungumza na Tausi kwa lugha ya Kichina. Sasa hapa ndo tufanye mmekutana wazungumzaji wote wa lugha la Kichina, pengine ilikuwa iko kwenye mmekutana sehemu event ama nini. Nini ambacho mnajadili katika utambulisho? Nadhani scenario hiyo mmeelewa.
Okay, tumeielewa.
Karibu Sarif au Tausi, sijui nani ataanza kumwongelesha mwenzake.
Asante.
Sawa.
Karibu mhadhiri.
你好，你叫什么名字？
你好，我叫林诗，
哦，你是哪国人？
我是坦桑尼亚人，
哦，你们家有几口人？
我家有4口人。
哦，有妈妈？
对，有妈妈，有哥哥，有弟弟，还有我。
嗯嗯。哦，没有爸爸。
对。
哦，对不起。啊，我家有七口人。
嗯，有。
有爸爸，有妈妈，有两个弟弟，一个妹妹，一个哥哥和一个姐姐。
好，哇塞，好美呀！
嗯，哎，挺好的，挺好的。啊，很高兴认识你。
我也很高兴认识你。
好的，谢谢，再见。
好，再见。
Asa
Sasa ngoja kwanza. Hapo hapo uliposema sijui ni chao mamisi, maana kwamba umemisi au?
yo baba,
啊啊，
umesikia yo baba, yo mama,
你叫什么名字？
Kama umemisi au
名字ni name. Ah, 叫call.
jina lako nani?
Yeah, what's your name? 你叫什么名字？
Sasa hapo tuanze tafsiri kidogo kidogo.
Okay.
Pale mwanzo
Yeah, nilimuuliza ni 叫什么名字? Yeah, akajibu.
kwa maana
Basi mimi nikajua umemwambia umemisi.
Ndio first time kukutana naye na misi. Yeah. Kwa hiyo yeye anajibu 我叫, kwa hiyo kusema 我 maana yake I.
Ehe.
yeah.
叫 maana yake to be known or to be called. Yeah. Kwa hiyo mimi naitwa, unaweka jina lako 我.
Mbona sijasikia lakini Tausi?
Nimetaja jina langu la Kichina. Lin Shi.
Aha, kuna kuwa na majina ya Kichina pia.
我是 unaweza ukajibu pia ukatumia 是.
Yaani jina lako la Kichina linakuwaje? Ni lile lile kwa Kichina ama ni lingine unatafuta la Kichina?
Tafsiri.
Unaweza ukapewa lile lile kwa Kichina, lakini mimi mwalimu alinipa Lin Shi. Lin ni surname ya kawaida, lakini Shi maanake beautiful poem. Sababu tangia nimefika pale nilikuwa mwimbaji. So akanipa Lin Shi beautiful poem.
Okay, that's nice.
Na mhadhiri Sharif, na sijasikia Sharif pia. Nao na jina lako la Kichina.
Ah, mimi na jina langu. Mwalimu wangu alinipa jina langu naitwa Wang Chao.
Wang Chao.
Hii Wang manake ni king. Yeah, kwa hiyo
Mimi ningewaambia waniite Jackie
Mfalme.
mfalme.
Chan.
Anaitwa Changlong.
Anaitwa Changlong.
Changlong.
Anaitwa Changlong.
Yeah, alafu hii Chao manake ni super. Kwa hiyo sasa kusema sasa manake nasema ni Superman. Nadhani mwalimu aliamua kutafsiri jina langu kwa sababu ukichukulia masharifu zile si unajua. Kwa hiyo ina maana hiyo, lakini ukimpeleka maana nyingine ya kwenye Kichina Sharifu au kwenye Kiingereza ndio wanaita noble.
Manobility class.
Mm.
Ya, ukienda pia kwenye Kichina inaitwa magwizu, maana yake ni people with high social rank.
Kitu cha heshima. Mm. Eh.
Ya, ndo hao ma superman. Kwa hiyo mwalimu akanipa Wang Chao.
Haya.
Hatari kweli kweli.
Ehe.
Eh?
Sasa tukishukuru tunasema
Xie xie.
Sheshe.
Yes. Umepatia kabisa.
sheshe.
Niko vizuri.
Ya, xie xie.
Sheshe.
Eh.
Ya, asante.
Asante.
Sio cheche.
Cheche sasa si jina la mtu hilo. Hem turudie.
Xie xie.
Sheshe.
Xie xie.
Sheshe.
Yes.
Eh.
Ni moja tumepatia.
Again?
Aniache. Usinitese.
Aiwa, sheshe.
Xie xie.
Bwana nyewe mnajibuje?
Unajibu bu keqi.
Eh.
Au saa nyingine ni
Hapo sasa.
Rudia hiyo.
buyongxie.
Ah, ngoja kwanza. Eh, bukashe.
Bu keqi.
Bukachi.
Yes.
Naona, yaani ni wale wanafunzi ambao wanaelewa haraka.
Bu keqi. Yeah, kwa hiyo usijali. Nashukuru.
Bwana, asanteni sana. Na pengine kwa kumalizia sasa,
Asante sana.
Nini cha kushauri pengine serikali, kwa sababu tushawashauri wale ambao wanavutiwa pia na lugha ya Kiswahili kwa upande wao, ili kuwezesha pia hizi fursa kuendelea kupatikana.
yeah. Mhm.
Tausi, tuanze kwako.
Kwa mimi, kwa sababu changamoto zinazoonekana katika ujifunzaji wa lugha ya Kichina ni pia na fee, mwalimu kaongelea hapa kwamba ada na mazingira.
Ada.
So kwa kadri itakavyokuwa inarahisishwa zaidi kwamba fee ipunguzwe au kuwa hakuna fee kabisa au zisambae kwa wingi zaidi, alafu pia na wanafunzi wawekewe motisha like kwa miaka ya nyuma, na ni kweli kwamba serikali ya China Confucius wanajitahidi sana. Kwa miaka ya nyuma scholarships zilikuwa chache. Kwa miaka hii ya sasa hivi scholarship wanafunzi wanaenda wengi mpaka 28, yani kwa chuo kimoja watu 28, imagine vyuo vingine.
Mm.
So ni kweli wanajitahidi, lakini pia bado. Na nafasi za kazi pia za permanent, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana kwenye miradi, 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 miradi. So what if miradi inafika expire dates, then watu wa China wanaenda kwao.
Inamalizika.
Then wale wanafunzi wanabakia jobless.
Mm.
Kwa hiyo zikipatikana nafasi za kazi pia wizarani, serikalini, kwa taasisi za elimu zingine permanent, basi zitawapa watu wengine motisha zaidi, zaidi na zaidi na zaidi ya kuendelea kusoma.
Na Sharif, tukimalizia kwako.
Mi nawashauri watu kutokana na fursa ya lugha ya Kichina iliyokuwepo, wajitahidi kupambania, wajitahidi kusoma. Kikubwa kinachokuwa kinatatiza kidogo, kwa sababu mtu anakuuliza hivi unaongea sana Kichina hivi umesoma kwa muda gani? Ukimwambia nimesoma miaka 6, anaanza kufikiria, sasa mimi nianze kusoma mpaka miaka 6 ndipo nifikie level hii nikatafute kazi, si nitakuwa nimekufa njaa. Umeona? Lakini wao ni kwamba ajitahidi, ajipangie muda, ratiba, kwa sababu hii lugha tunaisoma tukiwa tayari tuna lugha zetu na ni watu wazima, tuna majukumu yetu. Kuna muda unarudi nyumbani maisha yamekukaba, unakuta tuna mambo hayaendi, lakini tujitahidi sisi pia. Kuna muda huwa tuna ikitokea tunaona tunaangalia jitihada ya mwanafunzi, kwa sababu unaweza kuangalia jitihada ya mwanafunzi anajitahidi lakini hana fee. Kwa hiyo mnaangalia, mnakaa, mnaenda kwamba tunamsaidiaje mwanafunzi ambaye anajitahidi, anapenda Kichina. Ya, kwa hiyo inakuwa ni fursa. Lakini pia tunazidi kuishauri serikali izidi kuwekeza kwenye upande wa Kichina, kwa sababu ili Kichina, Wachina walifungua milango ya Kichina
Kwa muktasari.
ikaleta walimu wa Kichina wengi, kwa sababu kwa mfano kama Confucius Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa tuna centers mbalimbali kama Baobao, St. Matthew, okay, na vyuo vingine zaidi ya center 23.
Mm.
Lakini hizi zote kwa saizi zimefanyaje? Zimefungwa. Maana yake wale wote walikuwa wanasoma Kichina kwa muda ule sasa hawezi tena kufanyaje? Hawezi kusoma kwa sababu ya corona, Wachina wamerudi kwao.
Kuendelea.
Kwa hiyo tunaomba serikali izidi kuwekeza na iweze kuona fursa waliokuwa nayo vijana wao ambao wameweza kusoma na wana uwezo wa kufanya hizo kazi, kwa sababu kuna muda unakuwa unawezekana ukasoma ukaenda nje ukarudi, lakini serikali isitambue kama kuna mtu kama huyu. Kwa hiyo ijaribu kutafuta njia mbalimbali, labda kupitia taasisi za elimu, kupitia wapi, kujua kwamba kuna kiasi gani cha Watanzania ambao wanajua Kichina kwa level ipi na wanaweza kusaidia katika ngazi zipi, aidha ngazi za shule ya msingi, ngazi za sekondari, ngazi ya vyuo vikuu na kuendelea.
Asante sana Sharif, tunafahamu pia jitihada binafsi, mfano Tausi kwako, umekuwa pia ukifanya jitihada hizo kupitia NGO, sivyo?
Ndio.
Naam, shukran sana na tunawashukuru sana kwa kuwa nasi na.